Waitwa wewe. Kwa bibi zako riski mchana kutwa.
Jamani.
Ah, nenda wewe toto zoni haraka. Chefu.
Kwani shoga yangu kaitwa wewe?
Usiloliona vipi? Au shoga yangu kusoma ujue hata picha pia uone.
Shoga yangu mbona anitayariza?
Hivi shoga yangu, ile namba ya mganga wangu wa Kisarawe unayo kweli?
Ah, iko kwenye ile line ile, unakumbuka kuna mzee mmoja nilimwekea madawa nikamwibia. Si ndio nikavunja ile line ndio iko mule.
Ah, mapema sana naomba. Haiwezekani mimi nipite na Haiwezekani mimi nipite na Ashura Kishaufu mimi anipite.
Nimeivunja line.
Ah, mchana kutwa mimi mwenyewe nimevaa nguo ya mbana hivi eh. Mbona mtoto mashallah, yaani yule zima lenye madevu tantaki amtaka yule mshangazi.
Yaani bora hata angenitaka mimi.
Na kutakeni na yeye nini? Nywele kama nikiapweza. Chefu.
Mama vipi kaka?
Safi, habari yako?
Nzuri. Kwa sijasikia nilijua unamuita rafiki yangu.
Ah, hapana. Samahani, nilikuwa na shida na wewe, nikaona si vyema nije kuongea mbele ya mashoga zako, nikaona nikuite hapa.
Asante.
Samahani, lakini kama takuwa nimekukosea, ningeweza kupata namba yako ya simu?
Bila samahani. Haina shida.
Ni save nani?
Mimi naitwa Ashura Kishaufu.
Ashura Kishaufu.
Ndio mimi mwenye kishaufu changu mjini.
Mashallah, yaani jina limeendana na wewe ulivyo kabisa.
Mashallah, uzuri wangu unachangia.
Da, sasa labda ni kucheki muda gani ambao utakuwa uko free.
Muda wote tu yani unaweza kunipigia. Ni wewe tu na hali chachi yako.
Okay. Asante basi, nitakucheki baadaye. Bye. Bi Ashura, dada mwenye kipindi chako mjini. Kweli kishaufu kimepata mahali pake.
Ndio mimi.
Mimi kwanza niseme nashukuru. Nashukuru sana Bi Ashura kwa kuitikia wito wangu, kwa sababu wengine wangehisi tofauti, labda huyu mkaka ana nia gani na mimi na nini, unaona mambo mengi. Lakini kikubwa ambacho kimenistaajabisha kwa jinsi ulivyo, dada ambaye ukipita popote mwanaume anashtuka. Kwa nini umechagua tuje kuonana hapa? Na mimi nimekuambia twende sehemu unapojisikia kunywa soda, kama ni mnywaji wa vitu, gonga, piga nyama choma na nini, lakini sasa umesema tuonane hapa hapa. Nini zaidi?
Hamna, hata usijali. Mimi nimekuita tuonane hapa unajua kwa sababu gani? Ni kuepushia gharama za huku, yani kwenda kunywa sijui masoda huko. Kwanza hiyo hela yangu ya soda, hebu nipe hapa, mimi nina shida nayo. Maana leo natakiwa nilipe kausha damu kila siku 2000, sina shilingi 10 hapa unavyoniona. Hiyo 2000 hebu nipe kwanza.
Ah, hilo limeisha.
Huyu si mnyama huyu, tembo huyu. Jamani. Sijui nikubebe, sijui nikufanyaje. Yaani hapa nalipa leo na kesho hapa.
Ah.
Asante jamani.
Na chenchi inabaki.
Machenchi inabaki hapa.
Asante, mimi niseme asante na nashukuru pia kusikia hivyo. Nafurahi sana na utafurahi na mengi zaidi ukiwa na mimi.
Eti eh?
Sio uchebe tu, utafurahi na mengi.
We.
Bi Ashura, yote ya yote, mimi dhumuni langu kwanza la kuhitaji ukaribu wako, kuhitaji kampani yako. Kuna jambo ambalo nataka nikufikishie, jambo ambalo liko ndani ya moyo wangu, ila sijajua utalifikiriaje, sijajua utanionaje. Kiukweli kabisa.
Usijali, usijali. Nishajua unachotaka kukiongea. Mimi mtu mzima bwana. Eh? Yaani wewe najua kabisa utakao kuniambia umenipenda. Yaani mimi mwenyewe ndo nimekuelewa siku ile ile ya kwanza nilivyokuona. Yaani mwanaume mwenye uchebe, yaani mimi ananikosha mimi. Hey, uchebe unanichebua nafsi yangu mimi. Ash! Sasa sikia nikwambie. Yaani hapa tukitoka sasa hivi nataka niende nikakutambulisha kwa marafiki zangu ili uone kama mimi nakupenda kweli.
Kwa hiyo ina maana unanitambulisha leo leo?
Yaani muda huu sio leo. Muda huu hapa tuliokaa tumekaa, naenda kutambulisha kwa mashoga zangu. Ili siku nyingine ukinihitaji usipate tabu kunitafuta. Au unasemaje?
Mimi nitashukuru sana Shura.
Basi tunaweza kuondoka.
Jamani mashoga zangu, nimekuja kuwatambulisha bebi, mpenzi wangu. Shemeji yenu jamani, mmemwona? Kwa majina anaitwa hivi bebi, tuliulizana majina kweli?
Mimi nafahamu kuwa unaitwa Ashura, ila wewe hukuwahi kuniuliza jina. Mimi jina langu naitwa Mabruk.
Oh. Jamani, Mabruki. Mabruki Uchebe ndio huyu. Mwenye uchebe wake mjini umeuona? Yaani roho yangu mimi ndio shemeji yenu jamani. Yaani roho yangu. Mnajua roho nimempendea nini huyu shemeji yenu?
Mashallah.
Ndoa tunayo hatuna.
Tunayo.
Jamani.
Wivu.
Cheke mie.
Choka Karibu mwa shemeji.
Karibu shemeji.
Ashura kishaufu. Kiukweli kabisa kishaufu chako kimeushafua sana moyo wangu. Yaani penzi ulionipa leo, sio la masahara. Mtoto unahangaika kwenye kitanda kama jini mahaba. Kulia kulia, kushoto kushoto. We fundi, haki ya Mungu we fundi. Mimi kiukweli niseme tu, nisiwe mnafiki wala nisiwe muongo. Mimi nimezunguka kote mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Nilikuwa na tangatanga tu. Nilikuwa na tangatanga sieleweki, lakini hapa ndo stendi kuu. Mama, we fundi.
Hata wewe baby, yaani umejua kunisuuza leo. Yaani umenifanya nimekuwa mwepesi kama sanda. Yaani usitegemee kama mimi pia nitakuacha. Yaani uniachi leo, kesho wala kesho kutwa. Yaani mimi na wewe mpaka kiama.
Sasa kwani mimi nani anakuambia nakuacha? Yaani mimi nikuache wewe? Kwa huo ufundi ulionionyesha?
Mnaaminika nyie.
Huo ufundi ulionionyesha? Sikuachi. Na watu wanasema tu kwamba wewe sijui watu wanaenda kurogwa sijui na nini. Mimi naamini kwamba mapenzi au uganga sijui kumroga mtu, mrogee hapa kitandani. Kwa leo umeniroga mama. Wewe ni mganga. Wewe fundi, wewe kungu wako nani wewe mwanamke wewe?
Asante.
Ila sasa siku nyingine matusi uyaache.
Baby, kwani nimetukana kwa nguvu mpaka umesikia? Bwana, mbona mimi sikumbuki?
Matusi mtoto amiminika matusi namna moja bwana mpaka nakuziba mdomo na mtoto unatukana kwenye show kama kizaazaa gani?
Mdomo koma. Yaani mimi bibi unajua nini? Yaani pale nilikuwa hata sijui sielewi. Maruani alikuwa yamepanda. Yaani alikuwa Maimuna yuko kichwani, Ruani yuko kichwani, Juni Subiani yuko kichwani. Yaani nilikuwa sielewi. Hasa na lile jigoma la guu lilivyokuwa nalidundiza. Linalia du du du. Yaani mimi hoi bintwa. Wacha tu matusi yanitoke.
Na siku nyingine nitakurekodi.
Sasa bibi jamani, ukinirekodi connection yangu sitafika huko kwa dada ya taifa. Kesho asubuhi nikiamka nikiadhirika huko mitandaoni mimi ninavyotukana. Hivi bwana usifanye hivyo.
Nakutania bwana Ashura. Ila chengine kwa hili ambalo umenionyesha leo, kuna jambo nataka nikushauri.
Jambo gani?
Kama kweli unanipenda nitakuona hapa sasa. Ashura, siku zote nyumba inahitaji mama. Nyumba yangu imepwaya sana. Na sijawahi kumuona mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kuishi na mimi zaidi yako. Please, nakuomba tuje tuishi wote.
Basi sawa. Ila naomba unipe muda nifikirie. Maana umenishtukiza. Ila nikipata tu jibu zuri nitakuja kukuambia.
Sawa, mimi sina shaka na wewe, lakini naomba unategemea jibu zuri kutoka kwako.
Sawa, nipe muda.
Asante. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
Asante.
Sema yale matusi uyaache sasa.
Wewe Afu wewe na uchebe wako.
Si umeona leo ulivyokuchagua eh? Sema na kukanya siku nyingine kwenye show, sio unazivuta hiyo sana. Wenzako wanavuta nywele usikie. Lakini mpaka nikahisi unataka uzing'oe. Nikitoka mama unazo.
Hey, basi shoga zangu niwaambie. Yule shemeji yenu nilokuja kuwatambulisha. Shoga yangu
Nakwambia maana yake kifua kimejaa mpaka namuona katuna kama kuku anayetamia mayai.
Mkaka anajua jamani. Mkaka fundi yule jamani. Kani vuruga ubongo, kani changanya.
Kwa za kichina china, za kichina china.
Huha!
Za kijechi, za kijechi.
Huha!
Kwa hiyo shoga yangu ataka kuniambia yule bwana ni fundi mtundu sijioni kitandani shoga yangu. Judo zamana.
Masiara nini mpaka anataka nihamie kwake, ufanye masiara.
Yangu kwa mijudo yote anaweza.
Ala. Bwana ni fundi yule. Jamani bwana kanikosha mimi yule. Hey. Majudo yote unayajua wewe udugu. Tena sasa nilipomchanganya na mimi. Nimempa vitu mpaka mwenye kachanganyikiwa. Oh, baby basi hamia hapa, nyumba ataka mwanamke, nyumba ataka usafi, nyumba ataka kufuliwa, mwanamume ataka kufuliwa, baby rudi. Namwambia mimi. Subiri kwanza nikaongee na udugu wangu.
Shoga yangu wasubiri nini? Wasubiri nini? Beba vitu vyako nenda.
Eti
Mpaka tuambie sisi.
Ah, we mwari naye mnafiki wewe. Ukafanya wanja kadi mpako. Wewe ndapi? Yaani ndugu wangu niache mie? Ah, mimi sibaki. Yaani kwa kweli hapa tunaondoka. Yaani kama unaenda kwa wewe bwanako, mimi mwenyewe nabeba kila kitu changu hapa Dar es Salaam huko huko. Nilikustiri wewe ukawa unajaza choo hapo, unakula na kunya tu. Una chochote unachofanya. Dada, kama pata pa kustirika mimi naenda. Kulipa hii pango hii kodi shoga yangu nilikuwa na miana. Lakini ndani tunaondoka.
Shoga yangu anataka bwana wako huyu. Ana roho mbaya huyu. Ana roho mbaya usimuone hivyo. Ni udugu wetu lakini ana roho mbaya kama nini? Amtaka shoga yangu, amtaka bwana wako.
Na inawezekana.
Leo hii mimi Ashura Kishaufa kuniambia mimi namtaka bwana wako. Yaani mimi kusema ukanistiri uko kwake ndio leo unaniambia mimi namtaka bwana wako. Ah, kweli fadhili fadhili mbuzi binadamu ana mauzi. Shogangu usiache bachao kwa msala upitao. Leo hii mimi waniona namtaka bwana wako? Au kisa ile midevu kama chechendu mimi ndo namtaka? Ah! La haula la kuwata.
Chefu.
Kwa bwana gani asiyeoga katakata? Asiyokula akavimbirwa. Ah, bibi pumka nipumulie chooni na nzo kuingia mdomoni. Pio. Chefuchefu wewe.
Bibi samahani eh? Sikiliza shoga yangu nikupashe, sikiliza nikwambie. Nimedate na wanaume wote hapa Tanzania hii. Sijapata kuona mwanaume kama yule. Mwanaume ni msafi mpaka chini ya unyayo. Mwanaume smart, mwanaume ananukia kama jini. Hivi wewe shoga yangu, ndugu wangu, unataka kufananisha yule madevu uchebe, mtoto wa Kipemba na yule ustazi wa kwa vuo? Mbona vuo?
Shoga yangu, kama kutakata nitakata kwa bora solo, lakini sio kwa sisi tunamwona bijicho. Ha? Alafu kuhusu huyo ustazi wa vuo, mnaomsema ustazi Kikanzu, dada mlitaka kutoa mineno nyie mliokuja bila hoja, si ni virembe nyie. Wewe utaka kutoa kishaufu na wewe utaka kutoa mijicho kama ni basamaki. Pumbavu. Kwa chipsi za mkujelo tu. Alafu ukafanya mijicho hiyo kama tunguli za mchawi na hizo nywele zako kama kofia ya kuruka moto wewe. Mwangalie onja umekupanda juu kama mikia ya pesa.
Bora mimi shoga yangu mara 100. Je, wewe mwenye kidevu kilichochongoka kama kiatu cha Cinderella umejiona au unaongea tu? Cheki hicho kipua chake kinavyomweka mweka kama panya kaona mkate au umebaa samaki. Ah, na vile vijicho vyake vilivyomtumbuka kama vile tumbili kaona ndizi.
Koma ye mwali nipunguze.
Shoga yangu ushapunguzwa na Mola wako kutoka mbinguni, hapo umekuja kutusumbua tu mpumbavu mmoja. Hebu tuendelee na story.
Na kwangu nisikuone.
Haya, shoga yangu, yote tisa shoga yangu. Nimepata bwana huyo dada. Bwana kavaa shati mama limekolea pasi.
Bwana kavaa suruali mama ya kitambaa imenyoka namna hii, upanga mama, pasi hiyo.
We.
Hicho kiatu sasa kimekolea kiwi. Alafu kishakata kona bwana bado hajakata kona. Upo?
Ogopa, ogopa.
Ehe. Dada we, nikasema shoga yangu ngoja siende na nongo. Niende saluni shoga yangu kajiseti seti shoga yangu, ndio uwanja unaoona na hizi nywele nilizoviringisha shoga yangu hapa. Shoga yangu nataka uniazime hizo hereni zako shoga yangu ili nizidi kudamshi shoga. Nipe shoga yangu.
Ah, udugu. Udugu, yani kwa hizo pigo ulizoniambia, hizo kodi ulizoniambia, au kama sio mchungaji, mwimba kwaya. Yaani naona kabisa kwa ndo enda kumla mchungaji. Yaani kama sio hivyo, wewe ni wa amenitendea, amenitendea. Yaani kwaya master. Shoga yangu, waenda kuwa mama pasta, mke wa mchungaji.
Shoga yangu awe mchungaji, awe mwimba kwaya, awe mzee wa kanisa, awe mwinjilisti shoga yangu. Kwa hiyo 7,000 alioniahidi shoga yangu siachi. Upo 7,000 kubwa mjini hapa.
Shoga yangu kwa 7,000 nyingi dada. Yaani kwa wapo 7,000 shoga yangu? Ah, hiyo nyingi kabisa. Aya, sasa yote 9 10. Unaniona hapo nataka wazime hereni. Kwenye kuwazima hereni, mkono wa kukufungulia huu, nikitoa hereni bila kujiumiza na nikijiumiza pia nitakuwa nipewe hela kwenda hospitali. Shoga yangu 2,000 yako 5,000. Utaki haya, wataka hereni hizi hapa.
Dada watu maneno mengi.
Umeona hizi hereni zangu za dhahabu. Hereni zangu hizi ni OG.
Wala usijali shoga yangu, sizivui.
Azije, sio hebu ziangalie na wewe. Ni macho imekutoka ile. Kama una naniliu. Sianze wizi.
Shoga yangu hapo sio dhahabu, mimi dhahabu naijua, hamna dhahabu hapo.
Shoga yangu ni dhahabu, shoga yangu ni dhahabu.
Watakufanya hapa.
Leti leti leti.
Na wewe kama uamini hizi dhahabu siku.
Ni dhahabu shoga. Wewe utavaje nani ya kuchovya?
Nashanga.
Kwa nani gani wewe uvae dhahabu ya kuchovya?
Huyu tokea hapa bwana kumstiri aniona mimi si kitu. Alikaa hapa hata kisonsoso hana.
Nakwambia.
Piu! Shetani wa miguu mmoja wewe.
Ah, dhahabu kabisa hizi shoga yangu.
Umeona eh? Sina usheushe dada.
Ah, ndio dhahabu.
Kwa vile tu una shida shoga yangu hapo dhahabu hata hamna.
Dhahabu shoga yangu.
Jambo cha Dulsax. Utasikia oh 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 Kariakoo nimepata sababu kwa feti oh. Sasa shoga yangu zikirudi zimetoka tapini. Dada milioni 1 ya kuhusu. Udugu. Hizi nywele mbona zimechakaa hivi? Zinasikia ngapi hizi? Mchafu. Nywele mbona zinanuka? Nywele zinanuka uduvi dada.
Shoga yangu wala hazinuki hizi. Zina wiki tu shoga yangu.
Azinuki wapi babu? Nywele chafu shoga yangu, fanya ukaoshe. Umekaa kama
Zina wiki shoga yangu, kwani ushakwambia kama aloni suka ndo kanikosea?
ya bure wapi? Yaani nywele chafu kama vile shoga yako mchafu. Nimekumbuka. Hivi unajua Shura Kishafu mimi ananikwaza. Mimi ananikera, yani ananichefua nini na hasira ile kumwambia tu nashindwa ndugu wangu. Shoga yangu yani mimi nakosa riski humu ndani. Yaani nashindwa kuleta mabwana zangu wa hela dada kwa sababu yake yeye kaganda mwana nuksi yule dada ananukia nuksi, ananukia shida. Usimuone vile dada. Ah, mimi ananichosha. Unajua mpaka leo hii mimi sijaingiza hela. Mimi nakaza kuongeza 3,000 5,000. Mimi kuongeza 5,000. Yaani mimi Fatuma mimi, Fatuma mimi, Fatuma mimi.
Nakujua shoga yangu.
Nilivyokuwa sichachi sipoi. Shoga yako ananiletea gundu mundani simtaki.
Hey, kweli shoga yangu, yani bora umfukuze.
Umeona eh? Umeona eh?
Mfukuze shoga yangu, maana mimi mwanza kwa unavyoniona hapa. Yaani kwa siku labda nimeingiza sana shoga yangu 25,000 shoga yangu. Napata hela ile mbaya. Usinione hapa. Hey. Na hela.
Yote 9 10. Shoga yangu, shoga yako ananuka. Hivi unaelewa? Kama soko la mabanda ya papa.
Shoga yangu subiri sana nikupe mambo. Nikupe umbea, maana nilikuwa naogopa, nilikuwa najikaza. Lakini mwisho wa siku umeme umekatika, friji limeayuka.
Wacha.
Shoga yangu barafu zinaanguka hivi. Sasa sikiliza shoga yangu. Yule shoga yako namjua vizuri. Kabla hajaolewa kule mwanamume wake alikoondoka kule, kuna mtaa alikuwa anakaa, mtaa ule kafukuza dada na Kigoma.
Kisa toba ilahi mama we mama.
Alikuwa anakopera dada. Mshirikina. Hey, usione hivi kwa sababu wewe hupati madanga sasa hivi. Ni mshirikina vibaya. Usikia harufu ya vijidada humu ndani.
Mtume ndio maana nilikuwa nasikia mimi saa 9 za usiku.
Oh, mimi kila nikiingia hapa kichwa kinauma. Si unajua mimi nina walimu dada. Kwa nikiingia tu nikisikia yani babu yangu mimi kanirithisha alikuwa na walimu. Jamani, Abi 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 jamani, nilikuwa tunatoa story simaanishi jamani. Oh, abi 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 jamani. Msije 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 msije.
Tawile tawile, taratibu taratibu. Abi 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 mwanajini, tulia tulia. Mimi mwenyewe hapo unaponiona mtupu mweupe mwenyewe mdogo, sije ukaleta mambo makubwa mwenyewe kukunani siwezi. Tawile tawile.
Oh.
Ah, kweli machale mwenye machale yake bwana, una majini wewe. Sikuzani machale. Kwa machale umerudi?
Ndo mimi shoga yangu.
Ni wewe. Haya shoga yangu, jini aliyokuja ni mwanaume. Shoga yangu nataka nipate pa kupoozea, maana nasikia majini wanaunga dhahabu.
Shoga yangu naye ni mwanamke.
Mshari wa habari. Ah, wewe na majini ya kike ya nini?
Upoi.
Haya basi, kwa hiyo shoga yangu, siku za machale unaweza kuandika hata kumbe.
Shoga yangu najulia wapi hapa?
Utunge.
Yalikuwa mambo ya babu yangu shoga yangu hayo. Mimi nimebaki na yale majini tu baada ya kufariki. Kwa bado sijakabidhiwa ule mfuko.
Wacha.
Ndio maana kila siku bibi njoo huku, njoo huku madanga ili nikakabidhiwe. Sasa mwenyewe bado nina mambo yangu. Usinione hivi shoga yangu nikikuweka chini. Oh, na kushughulikia shoga yangu unapona.
Shoga yangu, kwa nini usiende kukabidhiwa huo mkoba? Yaani watu wengine shida mwazitaka. Yaani kama najiona mie shoga yangu siku za ni machale uko pale nakuona karibu tawile tawile. Mimi msaidizi wa mganga shoga. Hapa kuna kikuku, hapa kuna yaani kama najiona mie nitakaponenepa shoga yangu. Na pale kwenye sadaka dada. Yaani zikitolewa 100%, 80% za maji, 20 zangu shoga yangu. Kama unavyonijua.
Maana wewe ndio unaweka kilingeni.
Na ushaanza kuchona hayo majini na pia usipewe.
Nitapewa shoga yangu. Sasa ndio hilo nakwambia shoga yako akuroga. Na moto siku mitatu na moto mtu mmoja tunapigana naye. Kweli? Anakuroga, yani nikiingia humu ndani nasikia harufu ya dawa, yani. So mchezo shoga yangu utachunda wewe. Sasa hivi si unang'aa. Utachunda vibaya mno. Nakupa siku hizi, nakupa wiki hizo tatu utapauka wewe. Hey. Fatuma Lichachi shoga yangu.
Karibu Fatuma katoka.
Ah.
Sikuzani huyo shoga yangu.
Nyie nanyi mwalala kama nini?
Si unajua shoga yangu tena hatuna kwa kwenda, tufanyeje ndugu yangu? Karibu.
Ah, wewe bishosti yuko wapi?
Katoka shoga yangu mpaka sema mimi natoka kidogo sasa sijui kapata danga jipya. Sijui kaenda chetu mimi sijui. Yeye kama mimi natoka.
Mapema yote hiyo. Si tushazoea maji ya jioni kwenda kulala. Vipi shoga yangu?
Poa mambo. Niambie shoga yangu, haya unajipya? Maana wewe
Shoga yangu, hapa nilipo nina mtekenyo wa nafsi, unanitekenya kweli kweli mpaka nashinda kuvumilia.
Mtekenyo gani huo dada?
Shoga. Ha, kwanza una kifua?
Kifua ninacho shoga yangu na natamba nacho. Si unakiona kifua?
Sio kifua hicho, una kifua.
Kifua ninacho shoga yangu na friji langu linagandisha.
Haya ndio maneno shoga yangu. Nitaka nikupe umbea shoga yangu wa huyo udugu wako.
Udugu wangu yupi tena?
Kwani hujui unakaa na nani?
Sina kana Fatuma Lichache shoga yangu. Udugu wangu wa miaka na miaka, wa enzi na enzi. Yaani mimi na yeye kama chupa na mfuniko. Hatupoi, hatupoozani.
Hey, usinichekeshe mimi siku za ni machale shoga yangu. Udugu wako mwenyewe, eh? Shoga yako, kipenzi chako, BFF wako.
Udugu wangu ninatamba naye na ninatamba naye.
Ndio. Hey. BFF wako anakusema mjini. Shoga yangu ukipita huko nje, wajiona mwanamke uliokamilika, mtoto wa mjini kweli kweli, lakini shoga yangu huna lolote. Upo, habari zako tunazo na tunatamba nazo. Huyu shoga yako. Uko nje kunawa ile mbaya. Upo. Shoga yangu nasikia ukiamka hutandiki kitanda wewe. Shoga yangu mwenzako akutengea hata kutoa vyombo hutoki ukimaliza kula. Upo. Mvivu hatari, nguo mpaka mvunguni ndio atupa.
Hapa kuna mvungu shoga yangu, wa kusema natupa nguo mvunguni, mengine yanipunguzie.
Hadi kwenye vyombo shoga yangu, nguo chafu. Upo shoga yangu, nasikia mchafu ile mbaya. Wewe sio kulipa kodi, sio kulipa maji, sio kulipa umeme shoga yangu. Yote 9 10 shoga yangu. Udugu wangu nasikia unuka kikwapa kama kisamvu kilichoungua dada. Shoga yangu nasikia ukilala mdomoni ni dada wamchosha. Isitoshe sasa sehemu yako unaolala dada, ugavu umeenea, shuka lanuka shoga yangu. Yaani sehemu yako unaolala kama ile trasi shoga yangu ya kusomea ramani tuliosoma darasa la 4 shoga yangu. Hapa ramani sijui ya Tanzania, Kenya mama, Uganda, Zambia, ni wewe shoga yangu. Unachora kwa udenda.
Kweli sitoi, lakini sio kila siku. Mbona siku nyingine siku moja moja natoa, mengine anipunguzie jamani. Na ilikuwaje akatoka huko mguu mosi mguu pili kuja kukwambia wewe? Mimi alishinda nini kuniambia? Eh? Yaani kashindwa kunifesi mimi, ananiogopa ama ni vipi? Mimi nimetoka kwa bwana juzi tu. Hiyo hela anatoa wapi? Na wanaume kama wameambiana, yaani hakuna kunibipu, hakuna kunitumia message, hakuna hata ambaye amenitumia hata ujumbe kwamba kakosea njia, akanitumia tu ujumbe. Hakuna. Yaani hata sielewi shoga yangu, sijui nina gundu.
Shoga yangu jiongeze hapa mjini. Sasa hivi umekuja kukaa na yeye, lakini mwanzo alipokuwa anakaa peke yake akipata danga mama hapa, akipata danga mama hapa. Yaani anapiga ndege wawili kwa jiwe hili shoga yangu. Yaani hela gesi anachukua yeye na hela yake mwenyewe anakula. Upo? Sasa hivi upo wewe shoga yangu, analazimika kwenda gesi. Upo? Jiongeze mjini.
Ama kweli baniani mbaya kiatu chake dawa. Yaani bora nikibaki kwa yule yule kimsokojoko kimpyoko wangu. Yaani leo nimemkumbuka sana kia Mungu. Ila namsubiri atarudi hapa Fatuma huyo alichachi, amesema alichachi. Nitamuwashia moto mpaka atashangaa katika maisha yake. Inakuwaje habari zangu ndakazitoe nje? Alishindwa nini kuniambia mimi mwenyewe? Kwa nini alishindwa kuniambia? Namsubiri hapa atarudi shoga yangu. Udugu hilo limeisha. Asante udugu.
Mimi kwanza shapumua hapa nilipokubagia mzigo. Yaani nimepumua shoga yangu, lakini usije ukaniangushia jumba bovu shoga yangu, usije ukanitaja tara, ni stiri shoga yangu. Upo? Kusutwa ni sunna, lakini shoga yangu mimi naogopa. Tara, sio ukaniachia shuzi dada. Usije ukaniangushia jumba bovu shoga yangu hapa. Tena hapa shaona pasha moto, naona moto juu ya pilipili shoga yangu. Kwa hapa ngoja usije ukalianzisha shoga nikaonekana ni mimi. Ngoja niondoke. Utanipa mkanda shoga yangu. Wasemaje?
Utazipata salamu zangu shoga, wewe nenda.
Nakuaminia shoga yangu. Ashura sharufu.